We binti wewe mama yangu, naomba tafadhali. Kwa nini kila ninapotokeza naona tokea? Kila ninapoenda unanifuatafuata kwa nini? Mimi nimeshajua wewe sio binadamu wa kawaida. Mimi usiku nalala na weweseka kwa sababu yako bwana.
Kwani tatizo liko wapi jamani?
Mimi sitaki mapenzi tena na wewe. Mimi sitaki uhusiano. Mimi ndio nilikutongoza wewe na mimi ndio nilikuwa nakupenda wewe. Sasa sikutaki.
Jamani kaka, mbona naogopa?
Simama huko huko.
Hapana mpenzi, useme hivyo. Mimi nimekupenda kweli.
We, naijua hiyo. Unampenda nani?
Tatizo liko wapi?
Sikiliza dada. Kwa kile kilichotokea usiku, ile sio ndoto. Ile inaonyesha kabisa wewe sio binadamu wa kawaida. Ile sio ndoto. Wewe unanifanyia mambo ya ajabu yale, unanipenda wapi?
Na kile kilichotokea jana haikuwa ndoto, ilikuwa ni kweli.
Eh?
Ndiyo, kilichotokea jana ni kweli kabisa. Na kwa mapenzi ulionipa jana, sahau kabisa mimi na wewe kuachana. Mimi nikipenda huwa napenda kweli.
Eh?
Na nyumbani nataka wakufahamu.
Mimi ukanitambulisha kwenu?
Kwetu wameshakukubali na wamekupenda sana.
Acha wewe, naijua hiyo. Unataka kwenda ukanitambulisha kwenu mimi wewe?
Tayari umeshakubalika kwetu.
Ah, wewe binti wewe. Mimi nimekubalika kwenu?
Ndiyo
Wewe umewambia mimi na maana ni kweli mimi na wewe tumefanya kitendo.
kabisa. Nakupenda, tambua hilo.
Unanipenda wapi bwana, unataka kuniua mimi?
Nakupenda, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Sasa sikiliza. Si unataka ukanitambulishe kwenu?
Ndiyo, ndiyo.
Eh? Subiri nakuja.
Alima. Alima. Wewe kumbe
This man. This man.
wameenda. Hey! Ina maana dakika 0 tu amemaliza hili boda. Subiri.
Binadamu, binadamu, huu mchezo wetu hamuwezi.
Umerudi?
Hivi ni wewe au macho yangu nilichokiona? Eh? Kwa hiyo wewe nimekuona ukanikimbia na nimekuita kwa sauti kubwa ukanikimbia. Yule ni nani?
Mume wangu utakuwa umenifananisha. Mimi ndo natoka kuamka sasa hivi naona nafua. Unachoongea mimi unajua mimi sielewi.
Kwa hiyo wewe umekimbia kule nije kukuona unafua.
Yaani sikuelewi kabisa. Unaongelea kitu gani mume wangu? Mimi ndo nimetoka kulala sasa hivi.
Wewe hakunichiti mimi. Eh? Nimekuona mchana kweupe na utanieleza yule ni nani?
Sielewi unazungumzia kitu gani? Si unanikuta mimi nafua hapa.
Nimekuona kwa macho yangu mawili umesimama na mtu vichochoroni huko mnaanza kubusiana busiana. Yule ni nani? Eh?
Mume wangu mimi sijatoka jamani. Wawili huyo sio mimi.
Sikia nikwambie, nina akili zangu timamu. Sawa? Mimi sio chizi. Eh? Nimekuona kwa macho yangu mawili mke wangu wa ndoa. Kwanza leo utanieleza yule ni nani, na kama talaka yako basi leo nitakupa hiyo talaka. Piga magoti kwanza unapoongea na mimi, shuka chini.
Sijatoka.
Piga magoti chini.
Jamani sio mimi.
Pumbavu nini? Una akili wewe?
Mimi simjui, mimi sijaenda popote.
Yule ni nani? Eh?
Mimi sijaenda popote. Mume wangu utakuwa umenifananisha, mimi sijatoka kweli.
Kwa hiyo hivi una akili kweli wewe?
Mimi wa kukufananisha na watu wawili wawili na kopi na kupesti, si ndio? Kila nikitembea nione mtu anayefanana na mke wangu. Si ndio? Umesimama na lijibaba ambalo hata halieleweki.
Lakini sio mimi. Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Sikia nikwambie, na kama talaka nitakupa leo kama unataka talaka.
Mume wangu mimi sijatoka.
Kama ni chochote ambacho unataka ambacho ulishindwa kupata kwangu nitakupatia leo. Sawa?
Shika viatu vyako. Kwa nini unapata shida hivyo? Mimi sipendi unavyohangaika, sipendi unavyoteseka. Kwa nini unafanya hayo yote? Eh? Mbona unateseka yote hivyo? Eh? Kwa nini unapata shida yote hiyo? Eh? Nenda nyumbani.
Ah! Awe. Jamaa. Niko wapi hapa? Ah. Oh, niko wapi? Ah, kitandani kwangu. Chumbani kwangu jamani hapa. Nimefikaje? Ah, jamani yule dada ni jini jamani, kweli ni jini. Usafiri gani huu jamani? Kama radi. Ah, nimepita kwenye mitaa kama radi. Ah, yule jini. Yule ni jini. Goli Maxi! Maxi! Ah, yule ni jini. Maxi!
Siwezi kukaa na mwanamke ambaye mpumbavu mjinga.
Lakini sio mimi.
Vipi?
Mwanangu, baba.
Eh?
Ndugu yangu, achana na hiyo kugombana mke bana, masuala mapenzi tu haya bana, wivu. Mimi na matatizo.
Vipi?
Ndugu yangu yule dada amenionyesha mambo ya ajabu. Kwanza kilichotokea ni kwamba siku ya leo si mimi nilitoka asubuhi ngaenda kwenye kazi zangu. Niko mtaani kule kakutana naye.
Ah.
Sasa nikutana naye baba kanisafisha kutoka kule kuja ndani huo kama umeme wa mgao ule, umeme wa nini ule?
Nini?
Umeme wa grade ya taifa vile.
Eh?
Ah, yani nafumba na kufumbua, nimetoka sijui mtaa gani nimedondokea ndani. Kwani mimi nilikuwepo ndani ndugu yangu? Mimi nilikuwepo ndani?
Sikia nikwambie, sikia. Mimi usitaki hata kusikia hizo habari.
Awe.
Hizo habari za dada sitaki hata kusikia, simo. Simo.
Eh?
Simo kabisa, simo.
Kiongozi, kuna kitu nataka kuniambia juzi.
Kitu gani? Blaza, nakuheshimu. We ni ndugu yangu wa damu, nakuheshimu. We ni mshikaji wangu. Yaani kama ushikaji ubaki basi kwenye Simba na Yanga babu. Nikwambie kitu, sisi ni watani wa jadi, tuendelee kutaniana, lakini kuhusu yule mwanamke usiniambie chochote wala sitaki kusikia chochote na nimejivua. Tukutane kwa Mkapa, unajua kuna jambo letu. Na wewe twende nani huko? Ingia nani? Mbavu mkubwa wewe.
Mbona kama ana akili jamani, mimi namwambia vitu vya msingi jamani, mimi na matatizo. Ah, mimi mwambia na matatizo alafu ananiambia vitu vya ajabu, tukutane kwa Mkapa ndo nini? Yule dada sio binadamu wa kawaida, mimi namwambia yule dada ni jini. Yule dada ni jini. Wewe.